CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa UWT wilaya yetu ya Mkalama, katibu wangu wa chama wilaya ya Mkalama, wajumbe kamati ya siasa, katibu wangu UWT, wajumbe kamati ya utekelezaji, waheshimiwa madiwani, viti maalum, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Natambua uwepo wa mneki wangu, nilikuwa nataka kumvuka hapa. Mneki oye! Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametufikisha hapa salama. La pili ni washukuruni sana wote kwa kuitikia wito. Ili mtumishi afanye kazi zake vizuri, anatakiwa akae katika mazingira yaliyokuwa bora, kwa sababu wakati mwingine anaweza yuko pale amekaa, alafu anawaza sijui kodi tena, sijui anawaza mambo gani, inakuwa haipendezi kwa kweli. Lakini anapokaa sehemu tulivu, mazingira bora, katika nyumba yake, amekaa ametulia, hata kazi nyingine atazifanya vizuri kabisa. Na kama unavyojua ndio tunayemtegemea katika kutuendeshea jumuiya yetu. Saa zote yuko hapa anahangaika kuandaa ripoti mbalimbali, mambo mbalimbali. Kwa hiyo na mimi nimekuja kuwaunga mkono. Nimesikia kwamba mmejiandaa vizuri. Mwenyekiti, nikupongeze wewe na kamati yako kwa namna ambavyo mmekuja na mkakati ambao ni mzuri sana, na kupongeza sana kwa sababu nimesikia waheshimiwa madiwani wamechangia. Hongereni sana waheshimiwa madiwani. Nimesikia kamati ya utekelezaji mmejipanga, na nina imani kwamba hii nyumba ndani ya muda mfupi sana itakuwa imemalizika. Imemalizika. Na mimi ndo naomba hivyo hivyo kwamba imalizike na katibu wetu aende akakae pale akiwa ametulia na akifanya kazi zake kwa ufasaha na umakini bila kuwazawaza kwamba sijui kuna kodi au kuna kitu kingine. Hapana. Nimekuja, nilipigia katibu kwamba nakuja huku ili aniandalie tofali ambazo hizo tofali nafikiri mtakuwa mmeshaziandaa, tofali 1000. Zitakuwa zimeshaandaliwa. Kwa hiyo nimekuja ili nikabidhi. Kwa kusema hayo, niko tayari sasa kwa ajili ya kwenda kukabidhi hizo tofali na kuona pia ujenzi jinsi unavyoendelea.
Asante, pole na kazi haina shida.
Kazi inakwenda? Ah, safi kabisa.
Ndio.
Karibu.
Ndugu mgeni rasmi, hii ndiyo nyumba yetu ya UWT ambayo imeanza mwezi wa 7, ndipo tulipochukua kiwanja, lakini msingi huu umechimbwa mwezi wa 7 kwenye tarehe 25, 2023.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Na kusema ukweli ujenzi unaendelea vizuri.
Mhm.
Juzi tumshukuru mwenyekiti wetu wa UWT wa mkoa ametuchangia tofali
Mm.
zenye thamani ya 200,000, lakini pia mwenyekiti wa umoja wa vijana ametuchangia tofali zenye thamani ya 100,000, lakini michango mingi tumepokea tofali kutoka kwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye naye alituchangia.
Wow. Mm. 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 Wow. Ooh.
Wapo wadau mbalimbali ambao wametuchangia, wametushika mkono, wametuletea mchanga,
Mm. Mm. Mm.
wametuletea mawe, lakini pia wapo wadau ambao pia mwenyekiti alituchangia simenti, ndio hii tunaendelea kuitumia.
Mhm. Mm.
Lakini wapo waheshimiwa madiwani nao walichangia 100,000 kwa ajili ya ununuzi wa kiwanja hiki.
Mm.
Lakini wapo viongozi wa kata, makatibu kata na wenyeviti wao, tuseme kamati za utekelezaji za kata walishirikiana kuhakikisha wanatuchangia 40,000 40,000 kutoka kila kata.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo tunaendelea kuwashukuru pia. Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ya naye ametuchangia tofali zenye thamani ya 1,000,000.
Mm. Mm. Wow.
Tunashukuru sana Sana tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu pale mnapotoa aendelee kuwajazia, lakini pia tunaomba pia, na najua tunakushukuru wewe pia, kufika kwako ni faraja kubwa.
Amina. Amina. Amina.
Nashukuru sana kwa ujio wako kwa kweli. Ulichangia tofali 1,000, tofali nyingi sana. Pia ulituchangia hela ya kiwanja. Kwa hiyo ni jinsi gani ambao unazidi kutufanya sisi watoto wako, kwa sababu yani wanasemaga kuku mzuri anahamia watoto wake. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kutazamia kwa Mkalama na unazidi kutupa faraja kwa kweli. Tunakushukuru sana, Mungu akubariki.
Pia ningeomba hata katibu wetu wa chama kama analo neno, maana anatupa ushirikiano mkubwa sana.
CCM oye! Bunge safi! Ndugu zangu, mimi kwa niaba ya chama, mimi natoa shukrani kubwa sana kwa Mheshimiwa mbunge wetu huyu kwa kutufikia leo, lakini kwa mchango wake mkubwa alioutoa katika kujenga nyumba hii ya katibu. Tofali 1000, ndugu zangu, si haba, ni kitu kikubwa sana kwa kweli. Na salamu hizi nitazifikisha kwenye kamati ya siasa, wajue kabisa kwamba jitihada za wabunge ziko katika kujenga nyumba hii. Mama, asante, asante sana na karibu tena, maana hatuishii leo. Ujenzi huu bado unaendelea.
Unaendelea.
Pale tutakapoona kwamba tunakwama tena,